Mtazamaji wetu, tunakukaribisha jioni ya leo kwenye runinga yetu ya Hope Channel Kenya kutoka hapa Nairobi. Na jioni ya leo tunakuletea kipindi cha uchambuzi wa Biblia na tunao walimu ambao watatuelekeza katika mambo haya yote. Kabla tufanye maombi, nikubali niwalete hawa walimu kwako. Na kwanza nianze na mwalimu wetu ambaye pia nikiwa siko yeye ndio yupo. Ama saa zingine pia nipo na yupo. Na wiki iliyopita ndiye alikuwa kiongozi. Mwalimu Zakari Kanari, mwalimu karibu.
Nashukuru mwelekezi. Mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Neema ya Mungu imetutosha juma nzima, ni wakati wa kumsikiliza aliyotuandalia. Karibu sana.
Asante sana mwalimu wetu Zak. Pia tunaye mwalimu wetu Mary Mburu. Nilimbukeni, ni mgeni huyu, lakini sasa hii ni wiki yake ya pili. Tutamtumia mpaka achoke, mpaka aanze kusema ai, niko na kashughuli. Hapo ndipo tutamwacha. Mwalimu Mary, salimia watu wa Mungu.
Nashukuru sana mchungaji. Naomba nilete salamu za upendo wa Yesu na karibu sana katika kipindi hiki.
Asante. Na pia tuko na mwalimu wetu, ni kijana lakini ni mzee wa kanisa. Mwalimu Jones Keter Kiprono. Jones Kiprono Keter. Karibu mwalimu.
Asante sana. Asante sana mchungaji. Mpenzi mtazamaji, ujambo, karibu kwenye kipindi, waandamane nasi mpaka tamati tujifundishe mambo ambayo Mungu ametuandalia.
Asante.
Amen.
Mkalimani wetu wa ishara ni ndugu yetu Philip Omondi. Mimi ni Peter Sitati, nitakuwa mwelekezi kwa leo. Mwalimu Kanari, tufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe jioni ya leo. Tulikusihi uwe nasi tangu juma lililopita. Kwa neema yako tumepata kibali machoni pako kwa hai ili kutangaza upendo wako. Tunakushukuru pia kwa kushikilia hali katika nchi hii yetu, kutupa utulivu. Licha ya kwamba wapo wachache waliopoteza wapendwa wao, wapo wengi walio katika lindi la kukata kauli na kukata tamaa. Baba wa mbingu, ukawatosha kwa neema kuu. Na nakushukuru kwa niaba ya mtazamaji, uwe pamoja naye, kafungue moyo wake, mpe sikio la kusikia injili hii, ili hatimaye anapokata kauli ya kufuata neema hii uwe umemkubali tosha. Na kushukuru pia unapotupa kibali, uwe ni mwalimu wetu tunapowaelekeza watoto wako kwa njia ya uzima. Ukatusamee makosa yetu, lakini mno zaidi twazidi kuomba ukatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Katika jina la Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Amen. Asante walimu. Wiki iliyopita nafikiri tulichanganua pakubwa sehemu ya kitabu cha nani cha Waefeso. Na leo tunaenda katika Waefeso 2 pia bado, na mada kuu ni vile Mungu hutuokoa sisi.
Kabisa.
Kweli.
Na kutuokoa simaanishi kama vile wokovu ambao nataka tulete dhana ya kuokolewa ni kama ulikuwa unazama ukachomolewa kule ama ukatupiwa mtu kaambia jishikilia hapo ukatoka. Lakini pengine pakubwa walimu mpate kuelewa, kuna wakati ambapo pengine hawa terrorists hawa tawaita nini Kiswahili, wanamgambo hawa wanakuja pengine wanashika watu wanaingia kama mahali kama
Wanamgambo.
Mateka.
supermarket ama kama vile inafanyika ama Westgate ama ile shule ya Garissa.
Kama Westgate.
Sasa hawa watu ili uokoe watu wako walio huko, pengine lazima kutakuwa na maafa.
Kabisa.
Kweli.
Kutakuwa na maafa kwa sababu pale kuna kupigana risasi, kuna mambo hayo yote yatatokea. Lakini ajabu ni kwamba hata tukiokoa watu watatu na watu 200 wamekufa, bado tunajisifia hao watatu. Tunasema waliokolewa, waliokolewa watatu.
Tatu, kweli.
Lakini sikia kwamba huu wokovu ambao tunaongea juu yake ama huku kunusuriwa ambao tunaongea juu yake uligharimu pia kifo.
Kabisa.
Kweli.
Kweli.
Kwa sababu ilibidi kwamba mmoja afe ili sisi
Tuokolewe.
Tuwe hai.
tuokolewe. Sasa hapo nafikiri hiyo ndio mambo, hayo ndio mambo tutaongea.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Mwalimu Kanari, tufungulie sasa basi.
Nashukuru. Sasa mpenzi mtazamaji na walimu, kwamba leo tunataka kuzamia neno hili muhimu sana. Anasema kwamba sisi tulikuwa wafu. Sasa tutazungumzia maisha ya jana na maisha ya leo, ndio Paulo anayotuelezea hapa.
Leo.
Sasa maisha ya jana yalikuweje? Katika Waefeso 2 ukianzia penyewe au 1, anasema nanyi mlikuwa wafu Kwa sababu
Kwa sababu Ya dhambi na makosa.
Ya makosa.
ya dhambi na makosa yenu. Sasa watu waliokuwa wafu, labda nielezee mfu ni nani?
Mm.
Mm.
Mfu ni mavumbi,
Mhm.
tope lile au mavumbi yaliyochanganywa akatengeza frame.
Mm.
Sasa ndani yake hamna uhai, huyo ndio mfu.
Mm. Mhm.
Sasa Mungu alimfanya mwanadamu,
Mhm.
kabla ampulizie pumzi hai alikuwa haishi.
Mm.
Kabisa.
Sasa mtu anapokufa ina maana pumzi hii ya Mungu imeondoka, sasa anaitwa mfu.
Mm. Mhm. Mhm.
Nataka sasa baada ya kuelewa hivyo, maana ya Paulo hapa akisema mlikuwa wafu, nalinganisha na mtu ambaye aliumbwa na Mungu akapewa pumzi ya uhai, hiyo pumzi ikatoka, sasa tayari ameshakufa na uhai.
Amesha kufa ndio.
Sasa kwa nini anasema tulikuwa wafu? Kuwa mfu katika muktadha huu ni kwamba hukumjua Mungu, jambo la
Mhm.
Mm.
kwanza. Jambo la pili, kwa mfu ina maana ulimjua Mungu ukakataa kumkubali. Kwa nini?
Mm. Mhm.
Mungu ndiye mwenye uhai. Sasa ulipokataa uhai, wewe ni mfu.
Mm.
Kweli.
Sasa anaposema mlikuwa wafu katika dhambi zenu, kile kilichosababisha tuwe wafu ni makosa tuliyoyafanya
Mm. Mhm.
Mm.
ambayo ni dhambi. Mwalimu, labda unisomee Wakolosai 1:21.
Mm.
Kabla hiyo mwalimu, nikusomee Petro wa kwanza 4:6.
Naam. Aha.
Mhm.
Maana kwa Petro wa kwanza 4:6, mtazamaji.
Mhm.
Maana kwa ajili hiyo
Mm.
Mm.
hata hao waliokufa walihubiriwa Injili.
Mm.
Sasa
Aha.
Mhm.
unaona wanahubiriwa lakini wamekufa.
Mm.
Ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
bali wawe hai katika roho
Mhm.
Aha.
kama Mungu alivyo hai.
Amina.
Alafu kasema Wakolosai mwalimu.
Wakolosai 1:21.
Wajaluo wanasema Wakolosai.
Ehe.
Wakolosai 1:21.
21.
Mwalimu naona umeipata.
Mm.
Hata wewe ng'ara mwalimu.
Na ninyi mliokuwapo,
Mhm.
na nyinyi mliokuwa hapo kwanza
Mm.
Aha.
Mhm.
mmefarikishwa tena adui katika nia zenu
Mm.
Ndio.
kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa.
Mm. Mm. Sasa sisi tuliokuwa tumefarikishwa.
Amen.
Sasa neno hili kufarikishwa ni kwamba tulikuwa wafu, maana hatukuwa na uhusiano na Mungu.
Mm.
Mm.
Mtu asiyekuwa na uhusiano na Mungu ni mfu.
Ni kweli.
Kizungu na pia inasema alienated.
Yeah, you are alienated, separated.
Alienated, yeah, sure.
Sasa kile ambacho kilitutoa katika kuwa hai ni
Separated, yeah. Mm.
Mm.
kwamba tulikataa. Na mwalimu, niseme hivi, nia zetu ndio zilizofarikisha na huyu
Mm. Mm.
Mm.
Mungu. Sasa unajua yule muovu katika Mwanzo 3 alipokuja kwa Hawa, alichokifanya ili tuwe wafu,
Mm. Mm.
Mhm.
aliharibu fikra au nia.
Mm.
Sasa kumbe hii nia katika Mwanzo 6 fungu la 5 anasema Mungu alipoangalia kila mtu, Keter, Sitati, Kanari, Mary na
Aha.
Mm.
watazamaji, akaona kila wazo, yani kila nia ni baya
Ni
Potovu.
kila siku. Ina maana unakuwa mfu kila siku.
Mhm.
kila siku.
Labda niweze kumalizia pale.
Mwalimu Keter,
Naam.
Mm.
katika hali hii ya kifo, ukiangalia katika kitabu kizima cha Waefeso, na mtazamaji, ningependa kukuambia kitu.
Mm. Mm.
Kitabu cha Waefeso ni kifupi. Je, inawezekana kwamba sisi tunafanya mazoezi, lakini tunataka tu wewe pia uingie katika hali hii.
Mm.
Soma kitabu cha Efeso chote na
Mm.
Mhm.
usome kwa dakika chini ya dakika 20.
Mm.
Kila siku kisome mpaka uweze kusoma chini ya dakika 20.
20.
Tuko na marafiki zetu sasa hivi wanasoma na dakika 12 peke yake.
Wow.
Na vile unaweza unasoma kila siku kinashika sasa katika akili.
Yeah. Kweli, kweli.
Mhm.
Walimu pia mimi nawapea hiyo challenge, hiyo
Kabisa.
Kweli, kweli.
changamoto. Nafikiri Mwalimu Keter kuna watu ambao unawajua wanasoma dakika
Mm.
Mm.
chache sana.
Kabisa.
Sasa sikiza hapa, pengine kuna vitu vitatu mwalimu.
Mm.
Kuna dunia namba 1, alafu kuna shetani pili,
Mm. Mm.
Mhm.
Alafu kuna mtu mwenye.
alafu kuna nia zetu ambazo zimeanguka katika dhambi.
Mm.
Mm.
Mhm.
Vitu hivi vinatudhuru vipi? Pili mwalimu, vilikuwa vimetudhuru vipi na nini imefanyika ili tufike mahali tuko?
Asante, asante mpenzi mtazamaji na mwalimu kwa kunipa fursa.
Mm.
Hebu tuangalie. Kama vile mwalimu alipotangulia kwamba wakati mtu alipotenda dhambi ni kwamba alianguka, alipungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kweli. Mm.
Kwa hivyo hamna ukweli ndani yake. Sasa ako destined kufa milele.
Mm. Mm.
Mm.
Na kwa mujibu ya Biblia inamuita kwamba huyu amekufa, kwani amekufa kiroho.
Kweli. Mm.
Sasa mwalimu, kuna vipengele tatu ambayo tulipoangukia dhambi. Nasema tulipo, maana tulikuwa ndani ya Adamu akifanya dhambi.
Mm. Mm. Mm.
Sisi ni mbegu zake.
Kweli.
Sasa mwalimu, wakati tulipoangukia dhambi ni kwamba tuliingia katika mazingira ya dhambi.
Mhm.
Mm.
Unapoangalia Kitabu cha Mwanzo ikasema kwamba palitokea zile miba inaitwaje?
Mimi.
Unajua Mungu alikuwa
Mchongoma.
Ni miba tu.
miba, alikuwa ametengeneza mandhari ambaye ilikuwa inamsifu Mungu, haikuwa na dosari yote.
Mhm.
Wakati tulipoangukia dhambi ni kwamba dunia ilianza ilianza kuharibika. Na mwalimu, mazingira ambayo yaliweza kutuzunguka, maana watu ambao ama influence, unajua mtu kabla hujatenda jambo mwalimu, ni kwamba kuna influence inatoka, kunaweza kuwa na peer pressure. Mfano, wakati tulipokuweko kabla hatujamjua Yesu, tulikuwa tunafuata tu maadili ya dunia.
Mm.
Tukiambiwa tunaenda kusherekea ni mambo ya labda ni mambo ya pombe.
Mwalimu, enda shortcut, naona hiyo njia umechukua ni ndefu.
Naam.
Kama ninakuona vizuri.
Sasa mwalimu,
Ah, vizuri sana.
mambo ambayo yanazingira mwanadamu ikaweza ika-influence mtu afanye dhambi. La pili ni kwamba shetani, tunaposoma mujibu wa kitabu cha Waefeso 2:2 nasema kwamba ambazo, acha nianze 1:2:1. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Wacha ni explain hapo mwalimu. Nafikiri tushataja ile ya ulimwengu. Shetani, Biblia inamuita kwamba yeye ndio prince ya hii dunia. Wakati mwanadamu tulipoangukia dhambi ni kwamba tulimpatia dominion. Maana yule ambaye unamtii ndiye ambaye bwana wako.
Warumi 6:16.
Mm.
Naam. Sasa shetani akawa yeye ndio kiongozi ama yeye ndio mkubwa ya hii dunia wakati mwanadamu tulipoanza kutii njia zake.
Mhm.
Na hivyo shetani naye ako na uwezo wake mwalimu. Njia mingi ambayo shetani anatumia ni kwamba ako na demons wake, anaweza akaingiza katika watu na watu wanapotea.
Kweli. Kweli.
Watu wanaanza kufuata hizo shida ambazo shetani anazileta. Na ni kwamba ako na nguvu kubwa sana kwa uwezo kwa sababu ya tatu ni kwamba ni tamaa mwalimu.
Kweli. Ya tatu mwalimu.
Mtu mwenyewe ninaposoma hapo nasema kwamba roho
Utu wa mtu.
Mhm.
yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi. Sasa mwalimu, tunapoangalia hata kitabu cha Yakobo nafikiri 1:13 ama 14 ukiendelea. Nafikiri mwalimu inasema kwamba tamaa zetu, unajua inaanza na fikira, alafu sasa unaanza kuwa na tamaa, unakuwa una led by hisia, nia.
Nia. Nia.
Sasa hizo hisia inapokomaa inakuwa dhambi, maana inakomaa ikiwa ni action. Sasa mwalimu, kumbe mwanadamu mwenyewe pia anaweza akafanya dhambi kwa sababu ya zile tamaa ambazo akonazo katika mwili yake.
Mhm.
Sasa mwalimu, mazingira hayo matatu ndio inaweza ikatufanya tukaanguka
Mhm.
Nani mwalimu Mary? Huyu kijana amechukua njia ndefu. Sasa nasema dakika zetu ni 30 peke yake.
Eh, kweli.
Amekula kutano. Sasa hebu nafikiri ili tuweke yote into perspective tunastahili kusonga.
Mhm. Mhm.
Unajua Paulo haongei kama mtu ambaye ameshafika mbinguni ama
Kweli.
kabisa.
Paulo pia anajiweka ndani ya wale wenye dhambi.
Mm. Yeah.
Na kitu kingine pengine nipate kusema ni kwamba unajua dhana hii ambayo tunaipata hapa iko pia katika Warumi 5 ambayo inaonyesha kwamba sisi pia tuliokolewa tu pasi na kuchangia.
Mhm. Ni kweli. Mm.
Kitu kingine kwamba ni kwamba yule ambaye anaanzisha mpango wa wokovu katika maisha yako si wewe.
Mhm. Mhm.
Ni Mungu ndiye anaanzisha, alafu wewe unakubali.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa ndio tumeona sisi pia ni tuliokolewa tu. Na yule mtu ambaye ana wokovu umeletwa ama alikuwa ameokolewa, ameonja utamu wa Kristo, akaanguka, alafu sasa anaacha kuja kanisa kwa sababu anaona hatoshi tena kuja kanisa.
Mm.
Sasa ndio kupotea sasa, kwa sababu amekaa mbali na wokovu sasa.
Mm. Ni kweli. Mm.
Sasa mwalimu, tukienda sehemu inayofuata tunakuta sasa kuna ile inaitwa desires, ambayo nafikiri hiyo ndio changamoto sana katika mwalimu, pengine kuna vitu nataka kusema pale.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Ni kweli. Ni kweli. Kabla labda niweze kutia mkazo katika mambo ya kutamani, matamanio yetu, baada ya Paulo kuwa ameweza kuwaombea wale watu, ile tulisoma 1:16 katika kitabu cha Waefeso, anataka kuwaonyesha uhalisi wa dhambi.
Kweli.
Na ndiyo maana anaposema ya kwamba tulikuwa wafu, anataka sasa alete picha kamili ya kwamba dhambi ni kitu halisi na shetani ni rahisi pia, ni halisi pia.
Ndio.
Sasa na ndiyo maana Paulo anapojiangalia anasema kuna vita vikali ndani yangu.
kati ya mawazo ambayo ni mazuri na mawazo ambayo ni mabaya. Na ndio maana katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5 anatudai ya kwamba tuweze kuteka nyara mawazo yote ambayo inaweza kutufanya tusikubali mambo ya Mungu.
Kweli.
Na ndio sasa tunaingia katika matamanio. Mwili huu unataka mambo ambayo yote ni mabaya. Iko dhahiri katika kitabu cha Wagalatia, anasema matendo ya mwili ni dhahiri. Inapenda mambo ambayo yote ni mabaya. Sasa katika uhalisia huo tukishaelewa, na ndio maana katika utangulizi tulisema ya kwamba katika kushinda kwetu ni kwa sababu Yesu mwenyewe alishinda. Ninajua ya kwamba tutakuja kuelewa mambo haya vizuri, lakini katika mambo ya ku desire, matamanio yetu, kuna kitu ambacho Waefeso 4 pia anakiongea mstari wa 22 na mstari wa 24, anasema ya kwamba tuweze kuzitoa vitu zote ambazo zinatufanya tusiweze kuenenda pamoja na Mungu.
Kweli.
Na kitu ingine anasema ya kwamba lazima tuweze kubadilisha nia zetu, jinsi ambavyo tunafikiria. Unajua wakati mwingi katika mambo ambayo tumetoka katika tamaduni zetu, tumezishikilia sana mpaka Mungu anaponena hatuoni njia, kwa sababu ya ile kufikiria kwetu kwa awali inakuwa sasa ina changamoto.
Kweli.
Na hii kubadilishwa nia ndiyo Paulo pia anaiongea katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2. Anasema ya kwamba nia zenu zibadilishwe. Kizungu inasema ya kwamba be transformed.
Formed.
Yani ile kubadilishwa, ukisoma unajua vitabu za Giriki na kila pahali zimetolewa. Jina hilo transformed linasema ya kwamba it is ile transformed, njia nyingine ni kusema metamorphosis. Ile tulisoma shule. Ni ile katapira inatoka kuwa katapira, inapanda mara ya mwisho inakuwa kipepeo.
Kipepeo.
Hiyo ndio maisha ya badiliko ambayo tunapata tukiwa ndani ya Yesu.
Asante.
Kweli.
Mwalimu Kanari, unajua ile dhana tunataka tuendelee na pale kwamba kwanza inaanza ni mawazo, alafu unatia nia.
Naam.
Baada ya kutia nia ndio inakuja kitendo sasa. Shetani pia alifikiria kwanza. Unajua ukisoma Isaya 14:12 inaonyesha alifikiria kwanza, baadaye akatia
Kweli. Aliwaza moyoni mwake.
Yeah.
nia kwanza, alafu ndio akaileta. Hiyo ni Ezekieli 28:15.
Mhm.
Sasa ndio tunaona kumbe inaanzia juu ili ikuje katika kitendo.
Yeah. Mm.
Na ili neno desire, unajua ni neno ambalo lazima pia tulipiga msasa tena.
Mhm.
Sijui mwalimu unaweza sema nini? Unajua haya matamanio, ile nia, tunaweza sema nini?
Nashukuru. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa nia ya kutaka wema tu, na akamtakia hivyo ale mtu wa uzima katika huo wema.
Mhm.
Sasa shetani akaondoa tamanio hilo la wema, akapachika tamanio la uovu.
Mhm.
Sasa ndani ya mwanadamu ikawa unaposoma kitabu hiki cha waraka wa Yohana 2:15-16 anasema msiipende dunia.
Mm.
Kwa sababu gani? Ndani ya hiyo dunia mna tamaa ya mwili, ni dhahiri.
Mm.
Sasa anasema kwamba hapa katika nia alipochokora akamuondoa Mungu, basi Mungu asipokuwa katika nia, ina maana yeye shetani kuwa kama Mungu ni kitu cha kushikamana nacho.
Mm. Ni kitu cha kushikamana.
Kweli.
Sasa nia ya Kristo ilikuwa safi, ilikuwa ni dhamira safi.
Mm.
Sasa shetani amechafua dhamira ya wanadamu, na kila siku kama nilivyosema awali, hii nia imekuwa ikitafakari mambo mabaya na tunaona matokeo yake.
Mm.
Labda mwalimu pia niseme kama Mungu ni kitu cha kushikamana nacho.
Ni kitu cha kushikamana.
Kweli.
Sasa nia ya Kristo ilikuwa safi, ilikuwa ni dhamira safi.
Mm.
Sasa shetani amechafua dhamira ya wanadamu, na kila siku kama nilivyosema awali, hii nia imekuwa ikitafakari mambo mabaya na tunaona matokeo yake.
Mm.
Labda mwalimu pia niseme Marko 7:21 anasema ndani ya moyo wa mwanadamu, yaani ina maana nia hii, kile kinachotoka ni mambo mabaya siku zote.
Mm. Mm.
Kuiba anafikiria kwanza. Kama anataka kuua anafikiria kwanza, mwishowe tunaona tu matokeo, kumbe ilianza ndani.
Kweli.
Sasa the faculty ya brain ndiyo shetani aliweza kuharibu awali.
Mm.
Sasa kumbe basi ili Mungu atubadilishe sisi tumfuate, mwanzo lazima afagie,
Mm. Ya
Yafagie
aoshe
kweli.
ule
nia zetu kwanza.
Mhm.
Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza mwalimu 1 mstari wa 13.
Mhm.
Petro wa kwanza 1:13 inasemaje?
1:13.
Inasema kwa hiyo
Mwalimu Kanaru, tufungulie Yakobo 1.
Mm.
Kwa hiyo
Petero wa kwanza 1:13.
ndio
Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu
nasikia vifungeni viuno vya nia zenu.
Mhm.
Mhm.
na kuwa na kiasi,
Ndio.
Mm.
mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
Sasa unaona mahali nia iko ndio kiti cha
Mm.
Ehe.
matendo.
Mhm.
Ehe.
Mhm.
Sasa kumbe kikibadilishwa matendo yatakayotoka pale yatakuwa tofauti.
Mm.
Dhahiri. Ehe.
Inasemaje Yakobo 1:14 mwalimu?
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Mhm. Mhm.
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi,
Mm.
Ndio.
na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Mm.
Sasa tunaona hivi walimu kwamba mnikubali tu nikuwe mwalimu leo pia kidogo.
Mm. Mhm.
Msiseme sasa nafasi yetu ndio anaongea tu. Sasa tunaona kwamba
Ah.
Mm.
inawezekana kwamba ikiwa tutamuishia Kristo kikamilifu abadilishe nia zetu, matendo yetu yatakuwa tofauti
Ni kweli
Kabisa.
kabisa.
Yatabadilika.
kabisa.
Mm.
Mm.
Kama tuko kanisani na bado matendo yetu yanaenda kombo, nia zetu ndio hazijabadilishwa.
Mm. Kweli.
Hazijabadilishwa.
Tulikubali kubatizwa, lakini tulienda katika maji tukiwa tumekauka, tukatoka wenye dhambi tukiwa tuko na maji, lakini si kwamba tulikuwa tumebadilisha mawazo.
Tukiwa tumekauka pia. Mm.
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 Kitu kingine niseme cha mwisho kabla tusonge ni hiki kwamba lakini pia kuna nia ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Unaona eh?
Mhm.
Mm.
Sasa kumbe Mungu akichukua maisha yetu analeta nia yake
Yeah.
Yake.
Yeah, kweli.
pia ndani yetu. Sasa ndio maana tunakuwa na mabadiliko katika matendo. Mwalimu Keter,
Naam.
Mhm.
pia kuna ufufuo, kuna kufanya nini?
Na kupaa.
Kupaa.
Kupaa,
Mm.
Mm.
alafu kuna kuinuliwa.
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 Kuinuliwa. Mm.
Nenda mwalimu. Iko katika kitabu na Isaya, bado tuko tu Efeso
Asante mwalimu.
Yeah,
2.
Waefeso 2 hapo.
Asante mwalimu.
Waefeso 2.
Mm.
Mm.
Sasa mwalimu,
Mstari wa 4, sio?
Mm.
Mm.
baada ya Kristo ama baada ya kuomba Mungu kwamba aweze kutengeneza katika, aweze kunitengenezea moyo mpya kama vile Zaburi 51:10 inasema kwamba create in me a clean heart, O God. Na mwalimu, wakati mtu ushakubali Kristo anapoingia ndani yetu ni kwamba tumetoka katika ile uchafu ambayo ilikuwa sasa ni dhambi ambayo ilikuwa inatufuruta chini.
Mm. Mm.
Ndio maana Paulo akaanza kusema kwamba tulikuwa wafu. Sasa tuko hai ndani ya Kristo.
Mm.
Tunapokuwa ndani ya Kristo ni kwamba ni kama sasa tumekuwa resurrected ama tumefufuliwa kutokana na ule wafu ambayo tulikuwa iko nao, ambayo ilikuwa sasa ni spiritual, yani katika hali ya kiroho tulikuwa tumekufa.
Mhm.
Sasa mwalimu, unapokuwa umeshaletwa katika hali ya kiroho, sasa matendo mema yanatoka ndani yako.
Mhm.
Ndio ukasikia sasa ile kitabu cha, nafikiri unaijua, kwamba sasa baada ya matendo ile ambayo nilikuwa dhahiri ya mwili, sasa ambayo inatokana na Roho Mtakatifu, tunda la Roho Mtakatifu, unaanza kuwa na uvumilivu, unaanza kuwa na upendo.
Mhm. Mhm.
Sasa mwalimu, mtu anapo, hii ni jinsi ya kuokolewa.
Mm.
Mtu anapokuwa amefufuliwa na Kristo, sasa anaingia upande wa pili wa kupaa naye. Tunapaa na Kristo namna gani?
Mhm.
Ndio.
Angalia mwalimu, wakati tushapewa Roho Mtakatifu na ameshatusafisha, tumekuwa na nia ile ya Kristo, tunaanza kufanya kazi ile ambaye Kristo alitupatia.
Mm. Mm.
Mathayo 28 akasikia kwamba akasema enendeni ulimwengu. Kuenenda si kazi, maanake wale wengine wanaweza wakaenda.
Mm.
Akasema muweze kuwafanya wawe wanafunzi. Kuwafanya ni kwamba tumepewa kipawa na Mungu, tumepewa kipawa na Kristo. Sasa tuko na ndani, tuko na Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha kutembea. Sasa upande huu wa pili ni kwamba tunapokaa na Kristo ama ile kusite katika sasa ushapaa na sasa heavenly
Heavenly places.
Mm.
places, ni kwamba sasa mwalimu, tuko na nguvu kama ile ya Kristo ya kuweza kufukuza mapepo,
Mm.
Aha.
Mm.
ya kuweza kuishi bila dhambi.
Asante.
Unajua
Asante, asante.
Mm.
kuna ile shida ya kusema by the nature of man unaweza ukaokolewa ndani ya sin, lakini ni mbaya.
Yeah, kweli.
Hiyo ni potovu.
Hiyo ni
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 dhana potofu.
potovu.
kweli.
Sasa uko above the sin.
Mwalimu Mary, hapo hapo tu hatutoki kwamba sisi tuko co-resurrected,
Mhm. Mm. Mhm.
Asante.
co-ascended, alafu tuko co-exalted.
Of course, yeah. Exalted.
Sasa unajua vile mwalimu ameeleza,
Mm. Mm.
nafikiri unaweza sindilia na kutilia mkazo mambo haya yanatokea vipi.
Kweli.
Unajua hatuko mbinguni
Mhm. Ni
Wow.
na hakuna mahali tumeinuliwa, na hata mimi si mnaniona.
kweli. Mm.
Lazima tunataka mtazamaji aelewe
Chakula ni kile kile.
Mm.
mambo haya na
Labda niseme kuinuliwa tumeinuliwa, lakini si ile physical, hatuko juu.
Lakini wakati unapomkubali Yesu anakusaidia kuweza kuwa juu.
Kweli.
Dhambi sasa badala ikufinyilie wewe unakanyanga dhambi, kama kuna Kiswahili kama hiyo. Sasa niruhusu niongeze vile ambavyo mwalimu amesema ni vizuri kabisa. Katika kufufuka kwa Yesu kunatupa ushindi wa kuhakikishiwa wa ufufuo wetu pia. Hiyo ni jambo la kwanza, ya kwamba hata wale ambao tuko, wale wanapoteza wapendwa wao, wale wanakufa, kuna ufufuo. Jambo la pili, katika kupaa kwake kuna kitu ambayo tunapewa, mwalimu amesema ya kwamba kuweza kuishi katika maisha ya Ukristo, ambayo hiyo ni maisha ambayo ametaja ya kuishi bila dhambi.
Ndio.
Katika kufa kwa Yesu na kufufuka, jambo alilotupa la kwanza, kwa Kiingereza wanasema it is power from of sin, saved from power of sin.
Sin,
Yani una uwezo wa kutotenda dhambi. Maana Yesu katika kitabu cha Yuda anasema ya kwamba ana uwezo keep us from falling. Ana uwezo wa kusaidia tusiweze kuanguka. Jambo la pili, akaweza kutuokoa katika power, the power of the penalty of sin. Ile ambayo tulikuwa tukatiwe kifo, amekuja ameweza kulipa.
Ya milele.
Na jambo la tatu anasema ya kwamba ametuokoa katika mambo ya kwamba the presence of sin. Hivi karibuni anapokuja, katika kitabu cha Wahibrania 9:28 inasema ya kwamba Yesu akatolewa akiwa kafara kwa sababu ya dhambi ya watu wote. Lakini tunahakikishiwa atarudi na dunia ambayo haitakuwa na dhambi tena. So katika tamanio hili ambalo tunalo, ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba hii kuinuliwa na Yesu, kukaa na yeye katika the heavenly realm ambayo sasa tunaongea kwayo, ni hiyo kuweza kutusaidia kushinda. Maana ushindi wetu ni unajua hapa huwa ninasema tunafanya rehearsal. Ya, kwa mara ya mwisho tunapokuja kuokolewa. So leo huwezi kaa maisha tu ambayo, na ndio maana tulipokuwa tunaongea, tulipokuwa katika wafu, kama Mungu amekuokoa kwa dhambi fulani, haimaanishi hiyo dhambi iliisha. Kama ulikuwa muasherati, si kumaanisha wanawake waliisha, bado wako.
Ndio maana kwa hiyo point yako ya kusema kwamba kuwa separated from sin ni kitu kitakachotendeka wakati wakati atakaporudi.
Ya, atakaporudi, ya.
Hapo ndio tutakuwa separated completely from
Kabisa.
Separated forever.
sin forever.
Lakini kwa wakati huu tuweze kufahamu ya kwamba, na ndio maana anasema kwa kuinuliwa kwetu nitajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, we are all prone to sin. But kwa nguvu za huyu Yesu una uwezo wa kusema ninaenda na nisifanye dhambi.
Amina. Mwalimu Kanari, hapo hapo tu.
Naam.
Unajua verse 4 inasema ya Ephesians 2, Efeso 2:4 inaanza na lakini.
Lakini but God, yeah.
Lakini Mungu.
Lakini
Unajua hata ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:13 inasema jaribu haliji kwa mwanadamu lisilo jambo la kawaida. Na pamoja na hilo jaribu, Mungu ni mwaminifu ambaye hatakubali ujaribiwe kupita kiasi.
Nitakupa mlango wa kutokea. Yeah. Kiasi. Kweli.
Hawa anasema bali atatoa na mlango wa kukwepa. Kuna lakini Mungu pale.
Lakini Mungu.
Sasa kuna watu mwalimu wamekufa moyo, kuna watu dhambi imewakaranga, kuna watu wameishi katika dhambi. Wape lakini Mungu mwalimu.
Asante. Sasa Paulo nampenda sana maana alituanzishia mahali tuliko kabla ya kumpata Kristo.
Kweli.
Sasa anaposema lakini Mungu anamaanisha mambo matatu haya tuliyoyasema. Huyu Mungu aliondoa dhambi.
Kweli.
Sasa aliondoa dhambi zamani hizo, kama unavyosoma Waefeso 1:7 kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Yaani hata kama tulikuwa wafu, sasa huyu Kristo alipokufa aliondoa dhambi zetu. Ina maana alitupa uzima na kutupa uhai. Jambo la pili, sasa katika hali ya kutufufua mtu wa Mungu ametupa maisha mapya. Oh, kumbe yale ya kale sasa ameyaweka katika kaburi la sahau. Sasa ametupa maisha mapya. Maisha mapya ni yapi haya? Ni kufanya mapenzi yake. Na mapenzi yake ni yapi haya? Ni kumtukuza Mungu katika miili yetu. Unajua Warumi 6 ile tumesema 13 anasema sasa bali usiendelee kutoa miili yenu katika dhambi.
Lakini sasa hiyo miili
Yaani umenishika tu nikiwa hiyo Warumi.
Soma mwalimu Warumi 6.
Inasema, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhulma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu vya Mungu kuwa silaha za haki.
Sasa anasema lakini Mungu. Sasa huyo Mungu ndiye aliye na uwezo. Huu mwili bado unapingana. Nia inapingana bado na jinsi Mungu anavyotaka tuishi. Lakini Mungu kwa nguvu zake ametupa maisha mapya ambayo tunastahili kuendelea.
Ndio.
Na niweze kusema kwamba tumegeuka kutoka yale maisha ya kutawaliwa na yule mwovu. Sasa tuna nafasi. Unajua juma lililopita tulisema hivi. Baada ya kumkubali Kristo tunakuwa hai. Wagalatia 2:20 akasema, mimi si mimi ninayeishi, lakini ni Kristo aishie ndani yangu.
Anaishi. Ni kweli.
Sasa hiyo ndio tunaelekea sasa kuelewa neema hiyo, lakini Mungu basi anajifunua kupitia maisha tunayoyaishi kila siku.
Asante mtazamaji, nikuache tu katika sehemu hii kabla tuende mapumziko na aya hizi nne. Katika Warumi 5 kuanzia mstari, wacha nikupe tatu, mstari wa 6 inasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki. Lakini yawezekana, yani mtu hawezi kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki. Lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Ukisoma Greek ile imeandikwa hapo inasema ingawa bado tuko katika dhambi. Yaani unajua haijatutoa
Bado
Haijatutoa bado, kweli.
kwa sababu bado tuko na shida Sasa mtazamaji, nipate tu kueleza kwamba ni upendo wa Mungu hata ubidiisha mtu kuokolewa.
katika ulimwengu wa dhambi.
Kwamba kumbe ni msukumo wa Mungu hufanya. Sasa ina maana kwamba wewe kama bado uko katika dhambi, wewe tu umekataa wito, kwa sababu Mungu tayari ametengeneza mlango wa wokovu. Naye tayari amekufa akijua wewe ni mwenye dhambi. Hakufa ili kwa sababu wewe ni msafi. Si ati alikuosha alafu akafa. Alikufa ili usafike. Sasa kwa sababu amekusafisha, inakubidi wewe basi ufanye uamuzi wa kusema hakuna kitu cha kufanya, nimekubali. Hiyo tu ndio point kubwa. Na hapa tunaona tulikuwa wafu, tukafufuliwa. Dhambi ilikuwa imetufanya wafu. Tulipookolewa tukafufuliwa, tukapewa uhai. Alafu tukahesabiwa haki, tukaoshwa, ikawa hatuna mavumbi yote. Tukawa ni kama hata hatujawahi kuwa wachafu kwa sababu tumemvaa Kristo. Alafu sikia, akatupa sasa nguvu ya Roho Mtakatifu kutuongoza katika hii safari sasa.
Neema hiyo.
Inaitwa yani hali ya utakaso. Ikawa sasa tunatakasika, tuna grow from grace to grace.
Sanctification.
Mwisho akija sasa ni kutunyakua, kutuondoa na dhambi kabisa.
Yeah.
Lakini utakaso ni kutupa nguvu kila siku kushinda dhambi.
Amina.
Kuhesabiwa haki ni kuhesabiwa ni kama hujawahi tenda dhambi. Kuokolewa ni kusamehewa dhambi. Yaani sasa hii kitu yote ni process. Lakini point ya kwanza, tia katika nia yako, anza kusema mimi nataka nia ya Mungu ndani yangu.
Kweli.
Ukifanya huo uamuzi, basi utaanza kutembea ukienda.
Amen.
Sasa ndio tunasema sisi si wafu tena kwa sababu tumekubali kitu ambacho kilitendeka ambacho hatukuchangia.
Amen.
Tunaenda mapumziko, cheza karibu. Tunarudi hivi punde. Mungu akubariki.
Hello everyone, my name is Pastor Samuel Makori, the leader of the Seventh-day Adventist Church in Kenya. In the recent past, my dear viewer, you have seen what agitation and economic difficulties, and it's making a lot of fear to everyone.
Hello everyone, my name is Pastor Samuel Makori, the leader of the Seventh-day Adventist Church in Kenya.
So we are making a passionate appeal to united prayer in all our gatherings, in the family altar, Wednesday midweek prayer, Friday Vespers, and Saturday Divine Hour.
In the recent past, my dear viewer, you have seen what has taken place in Kenya, political agitation and economic difficulties.
Let's unite everyone, for the Bible gives us that responsibility. 1 Timothy chapter 2, verse 1 and 2 says, prayers, petitions, and thanksgiving be done for all people, for kings and those in authority, so that we can live a peaceful life with all righteousness.
midweek prayer, Friday Vespers, gives us
Upon that, we welcome you to united prayer wherever we are all the time, beginning July 22nd, 2023.
For kings and those in authority,
so that we can live a peaceful life with all righteousness. Upon that, we welcome you to united prayer wherever we are all the time, beginning July 22nd,
Kipindi cha Sifa ni kipindi cha nyimbo tamu za kumsifu Yesu Kristo.
Kaza mwendo tutafika, siondoki, siondoki kamwe. Nani amenigusa, gusa na uliza.
Pia kuwainua mioyo wanyonge na hata kuongoa nyoyo zilizopotea.
Hello everyone, my name is Pastor Samuel Makori, the leader of the Seventh-day Adventist Church in Kenya.
Nendeni tukavune. Mara ngapi, mara ngapi umesahau?
In the recent past, you have seen what has
Huenda umeshindwa kutoa.
Tegea kipindi cha Sifa kila Ijumaa kuanzia saa 2 hadi saa 3 usiku na marudio yake kila Jumapili saa 8 hadi saa 9 mchana.
taken place in Kenya, political agitation and economic difficulties, and it's making a lot of fear to everyone.
Kumewaka moto kule, kumewaka moto, Mungu uniokoe.
So we are making a passionate appeal to united prayer in all our gatherings, in the
Sifu ndani ya Sifa.
Tuimbe sifa.
family altar, Wednesday midweek prayer, Friday Vespers, and Saturday Divine Hour. Let's unite everyone, for the Bible gives us that responsibility.
Hi, I'm Mark Finley, and I'd like to invite you to attend our series of evangelistic outreach meetings here in Nairobi.
1 Timothy chapter 2, verse 1 and 2 says, prayers, petitions, and thanksgiving be done for all people, for kings and those in authority, so that we can live a peaceful life with all righteousness.
It's my first time to hold a major evangelistic series in Nairobi. I have traveled throughout Africa and, of course, been to Kenya and preached in Nairobi before. But we're going to have a full evangelistic series.
Upon that, we welcome you to united prayer wherever we are all the time, beginning July 22nd, 2023.
I don't want you to miss it. The Spirit of God is going to come down. You know, Jesus says, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world as a witness to all nations, then the end shall come.
Thank you.
Nairobi is one of the major cities in the world.
Hello everyone, my name is Pastor Samuel Makori, the leader of the Seventh-day Adventist Church in Kenya.
And the Lord is longing for a breakthrough of the Spirit, where hundreds, thousands of people will hear the message of Christ.
In the recent past, my dear viewer, you have seen what has taken place in Kenya, political agitation and economic difficulties, and it's making a lot of fear to everyone.
You can be part of something big for God. You can be part of something great for God. What can you do to personally make these meetings a success? Number one, begin to pray.
So we are making a passionate appeal to united prayer in all our gatherings, in the family altar, when
Pray that the Spirit of God will be poured out. Pray that the Holy Spirit will come with mighty Pentecostal power. Pray that we will see the world turned upside down through these meetings as it was written of the disciples in the book of Acts. So the first thing you can do is pray. Pray in your home, pray with your spouse, pray with your children, pray with small groups, pray in your church. What should you pray for? You should pray that God will give you an open, honest heart that the Spirit of God can work through. You should pray for your friends, your neighbors, that God will bring them to the meetings. You should pray for your children that don't know Christ. You should pray for a husband or wife that doesn't know Christ. You should pray for your working associates. So earnestly pray. The second thing is
Mtazamaji, tumerudi tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, na tunakukaribisha ili ukaweze kutupigia simu, na pia unaweza tuma ujumbe mfupi, na pia kuna wale wanatuwatch kwa Facebook Live. Facebook Live unaweza pia tuma ujumbe mfupi pale kwenye Facebook. Na nafikiri kuna watu walimu tayari wameshatuma ujumbe. Nafikiri nipate kusoma jumbe ambazo ziko hapa. Mwenda anaitwa nani? Mwenda by Thiel, sijui nafikiri. Anasema Mungu apewe sifa na barikiweni sana walimu. Nafikiri hana nani mwingine. Gabriel Naibei, pengine ningependa kujua tulikuwa wafu kivipi? Tulikuwa wafu kivipi? Nafikiri hilo ndo swali. Wengine nafikiri tutangoja simu ili tukaweza kuchangamkia vitu ambavyo tutavisoma hapa. Mwalimu Mary, bado tuko nafikiri tu tutilie mkazo kidogo, lakini Mungu.
Lakini Mungu, jambo hili nashukuru kwa mafungu ambayo tumeweza kuyasoma hapo mbeleni, ya kwamba Mungu ijapokuwa tulikuwa wakaidi, jeuri, na hata wakati huu, na ndio maana tulisema ya kwamba hatujaondoka pale, maana hata leo siku, Mungu anasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato itunze, lakini pia bado tunafanya shingo ngumu, tunafanya shughuli zetu, lakini anasema kwa sababu yeye mwenyewe juu ya upendo wake.
Ndio. Ndio.
Na hii ndiyo dhana kamili ambayo imewekwa wazi katika kitabu cha Waefeso, ya kwamba Paulo anaposema ya kwamba dhambi kweli ina uhakika wake, lakini kuna ukombozi ambao unatoka kwa Yesu kwa ajili ya upendo wake ambao ni wa ajabu. So kwa upendo huu ambao Mungu anatuvumilia, na ndiyo maana katika kitabu cha Petro anasema ya kwamba Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, ila anagojea kila mtu aweze kufikiria toba.
Ndio. Ndio.
Lakini nashukuru mwalimu, maana hii neema ya Mungu hata kama imetolewa bure, maana unaona wakati wa kina William Luther, Martin Luther anajaribu kuonyesha watu ni kweli tumeokolewa kwa neema, lakini ni kama hawakuwa pia wanashika. Ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba tumeokolewa kwa neema, na jambo moja ya kuelewa na kuappreciate neema hii, unapokuwa na neema hii ambayo tunasema ni upendo wa Mungu, inakufanya hata unakuwa na unyenyekevu ambao ni wa hali ya juu sana.
Ndio.
Unapokuwa na neema, unapokumbuka jinsi Mungu amekutendea, ijapokuwa wewe ni mwenye dhambi kiasi gani, inakufanya hata watu wengine unawaona kwamba hata wao wanafaa katika ufalme wa Mungu.
Ndio.
Na ndiyo maana kama Mungu anaweza kuwa kutuvumilia kwetu tuweze kufikiria toba, ninaamini ya kwamba, na nasikia nikiwa na msukumo mkubwa sana ya kwamba hata we mtazamaji wetu unayetutazama una uwezo wa kuweza kumvumilia mwenzako. Siku ya leo tunaishi katika ulimwengu ambao haujali Mungu anasema nini. Hata tukija katika mambo ya ndoa kwa mfano, Mungu anasema ni mpaka kifo kitakapowatenganisha, lakini leo uvumilivu hamna. Lakini Mungu pia anazidi kuwa mvumilivu kwetu. So tuna nafasi kubwa, maana ile nia tuliyokuwa tunaongea kwayo iingie nia ya Yesu hapa. Utakaa na mtu yeyote kwa wakati wowote, kwa sababu hiyo ndiyo nia ambayo anayo kwetu.
Aha.
Mwalimu, wapo watu wengi waliosukumwa na maisha magumu katika kanisa la Mungu, katika mkusanyiko mtakatifu.
Ndio.
Sasa watu hawa ningependa tu kuwapa tumaini kwamba huyu Mungu ni mwingi wa rehema.
Ndio.
Yeye tu ndiye anayeweza kutuokoa, hata kama labda tumekataliwa na watu wengine, bado angali anatuvumilia kwa upendo wake mkuu. Sasa tatizo ni kwamba neema hii haitadumu milele.
Hiyo ndio.
Upo wakati ambapo sasa basi umepewa nafasi, imetosha.
Mungu anasema imetosha.
Kwa hivyo ni wakati wa kumkimbilia huyu Mungu kwa neema yake.
Mwalimu Kanari, kuna swali hapa la ndugu yetu anaitwa Gabriel Naibei, anasema Paulo anaposema tujichunge na tamaa.
Naam.
Kidogo tu mwalimu nichukue simu.
Naam.
Hello, Hope Channel Kenya.
Halo,
Hello, habari ya jioni.
habari ya jioni mtumishi.
Salama kabisa, unaitwa nani?
Naitwa Michael Muremwa
Michael, unapiga kutoka wapi?
na pia kutoka Injinia Kinangop, salimia Mary hapo.
Mary amesalimika.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa nataka kuongeza kidogo, niseme kwamba hii lesoni inatufunulia mambo makubwa, na jambo la kwanza ambalo nimekuja kuona ni kwamba Paulo anawaonyesha pahali wametoka.
Kweli.
Jinsi ya kugundua neema ni nini ni kujua pahali umetoka na pahali ulikuwa. Naambia kwanza walikuwa wafu katika dhambi, na ku appreciate neema ni kuangalia pahali ambapo ulikuwa.
Kweli.
Hakuna kitu ambacho kingeweza kumuokoa mwanadamu, bei ya damu ya mwanadamu haingeweza kumuokoa mwanadamu mwingine, bali ni damu ambayo haikuwa na ila, ambayo ni ya Yesu Kristo.
Mm. Mm. Mhm. Amina.
Na ukisoma hiyo Waefeso 2 kutoka 1:10 na 10, hapo ndipo wanasema kwamba the salvation in the grace, kwamba hakuna mtu ambaye anajivunia, hakuna kitu ambacho tunaweza tumefanya katika nguvu ya mwanadamu, bali ni ile neema na huruma, neema ya Mungu.
Mm. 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 Mstari wa 8. Mm. Mm. Ni karama ya Mungu, ndio.
So hiyo neema kwanza tuifikirie sana, it's a wonderful thought.
Amina. Asante sana. Mungu akubariki sana my brother.
Asante.
Gabriel alikuwa amesema Paulo anaposema tujichunge na tamaa, nasumbuliwa kwa sababu ukisoma Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 32 na 33 anasema kwamba wenye wake wanafanya kazi nzuri na Mungu anamaanisha nini? Hebu isome mwanzo.
Wakorintho wa kwanza 7.
Wenye hawana wake ndio.
Oh.
Aha, najua.
7 amesema fungu la
Yeah, 7:32.
32.
32 pale. Inasema hivi: lakini nataka msiwe na masumbufu.
Aha.
Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana.
Mm. Mm. Mhm.
Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe.
Mm. Walimu, nichukue simu nyingine. Hello Hope Channel Kenya.
Hello,
Hello, habari ya jioni.
nzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Julius Murigi.
Julius Mridhi.
Murigi ya.
Murigi unapiga kutoka wapi?
Napiga kutoka Nairobi, Kenya.
Aha, Nairobi ni kubwa Murigi.
Nairobi ni kubwa.
Aha.
Niko inside Kangemi.
Haya, tupe swali lako.
Nilikuwa nataka kuchangia
Lakini dakika moja tu.
kwa dakika moja hapo kwenye Paulo amesema tulikuwa wafu katika dhambi.
Ndio. Mm.
Ningependa kuchangia na kusema kwamba tulikuwa wafu kweli kweli, lakini venye Yesu tuliamini kwamba tuliamini Yesu alikufa alafu akafufuliwa kwa dhambi zetu.
Mm. Kweli? Mm. Aha.
Hivyo ndivyo nilikuja kuamini kwamba tulikuwa wafu, lakini kupitia kufufuka kwa Yesu tukakuwa tumeokolewa katika dhambi.
Mm. Mm. Ndio. Aha. Asante sana.
Hiyo ndio ilikuwa changizo langu.
Asante sana Murigi. Mbarikiwe sana ndugu yetu. Sasa nafikiri kuna swali lile ambalo limeulizwa na Naibei.
Mm-hmm.
Anasema wale hawana wake wanafanya kazi ya Mungu. Nafikiri Naibei apate kuelewa kwamba hivi vitu vyote vinachukuliwa kitu kina katika context yake.
Context, yeah, sure.
Kwa sababu Wakorintho wa kwanza 7 inaongea juu ya ndoa. Na sana sana ukisoma kama kuanzia mstari wa 13 kuna vitu ambavyo inafunza. Nafikiri nichukue simu. Alafu simu bado anasema, mwelekezi anasema bado. Lakini tupate kuelewa kwamba inawezekana. Nichukue simu moja. Hello Hope Channel Kenya.
Hello.
Hello, habari ya jioni.
Hello.
Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya. Haya, nafikiri huyo tumempoteza.
Hello.
Haya, walimu, sasa tunakuta kwamba anapoanza kunena katika 7 anaanza na mtu akiwa hana mke ama akiwa ameoa asiachane na mkewe. Alafu anasema na ukiachana basi kaa tu. Unaona? Lakini kuna kitu anasema cha maana hapa, anasema lakini ikiwa utachomeka na tamaa, oa. Unaona? Alafu anaanza kusema mke amshibishe mmewe, mume amshibishe mkewe. Alafu anaenda sasa kipengee ambacho kilikuwa cha sasa Korintho. Nichukue simu nyingine alafu niendelee. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya. Aya, nafikiri mitambo kidogo inaletea watazamaji wetu shida kidogo. Sasa unakuta Paulo anasema kwamba kama uko na mke na aamini na wewe unaamini, wewe mwenye unaamini usimwache. Kama una mume umwamini, haamini Mungu na wewe umeamini. Kumaanisha katika Wakorintho alihubiri na kuna watu ambao walikubali Kristo, wengine hawakukubali, na ni familia ikawa mmoja amekubali.
Wengine
Sasa anasema huyu ambaye anaamini atatakaswa kwa huyu, atatakasa ule mwingine. Sasa ndio unaona ukifuata hivyo ndio utaelewa. Sasa anasema huku mwisho, kama mimi Paulo sina mke, Sasa niko free kuenda kufanya kazi, lakini ukiwa na mke huwezi sema utakaenda mbali sana kila siku. Juu lazima umshibishe mkeo, unaelewa? Ndio maana Paulo alikuwa anamaanisha ili tusije tukaenda nje
Kweli.
Ya nje ya mada ya
Nje ya mada.
ya mada.
kweli.
Gabriel alikuwa na swali.
Hello Hope Channel Kenya.
Hello.
Hello, habari ya jioni.
Mzuri sana.
Tupe majina.
Jina ni Moses Ombati.
Moses Ombati, unapiga kutoka wapi?
Napiga kutoka Mwiki.
Mwiki, safi. Haya, swali lako Joseph.
Swali langu iko kitabu cha Ephesians chapter 2 verse 7.
2:7 ndio.
Yeah, hii ni verse 6, ni verse 6.
Aha.
Kwa kizungu inasema raise us up together and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus.
Kweli?
So hiyo maneno inafanyika saa hizi ama ni in future Yesu anaporudi?
Asante, swali nzuri sana.
Okay.
Hilo ni swali nzuri, asante Yusufu. Mwalimu nani Keter?
No.
Kwa ufupi tu umebarikiwa. Kuna swali ulikuwa unataka
Kulikuwa na swali la kwanza,
Kuna swali.
kujibu nafikiri.
Gabriel kutoka Kinangop aliuliza, jamani, tulikuwa wafu kivipi?
Kweli.
Sasa labda tu niweze kuchangamkia hilo swali. Tulikuwa wafu kivipi? Awali nilisema kwamba mtu alipoumbwa alikuwa ni mfu hadi alipopuliziwa pumzi ya uhai. Sasa mtu anapokufa kwenda mavumbini, pumzi ya Mungu inaondoka. Sasa kumbe kwa mfu ni kumkataa Mungu mwenye uhai.
Kweli.
Lakini mwalimu, labda tu nisome Tito 3. Tito 3:3 kwa faida ya kulijibu hilo swali kikamilifu.
Tito 3:3.
Ehe.
Usifike 9.
Tito 3:3 inasema hivi: maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Oh, kumbe kwa mfu ni mtu asiye na akili. Sasa kwa njia gani?
Aha.
Anasema tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana.
Na nafsi.
Sasa hivyo ndivyo tulivyokuwa wafu. Lakini ilifanyikeje? Ukisoma Zaburi 51 fungu lake la 5 anasema nalitungwa hatiani.
Katika
Sasa kumbe baada ya Adamu na Hawa kuanguka dhambini, sisi ambao ni uzao wake, basi tuliingia katika hatia hiyo, tukawa wafu, na tulipozaliwa tukawa hatuna akili. Akili ikawa yule mwovu amezichukua, akawa anatudanganya. Kuna jambo ulizungumzia kuhusu mambo matatu: dunia, shetani
Shetani na nia.
Na nia.
na nia.
Nani?
Sasa shetani kila alichokifanya katika dunia hii ni kimoja tu, udanganyifu. Yohana 8:40 na kuelekea 42 pale anasema yeye ni muongo tangu zamani na baba wa huo.
Tangu
Sasa kumbe tunakuwa wafu kama tunamkubali yule mwovu akaharibu nia zetu. Sasa tukawa tunatenda matendo yale ya mwovu. Hivyo ndivyo tulivyofanyika wafu. Na sasa anasema hiyo ilikuwa ni zamani, lakini sasa mambo yamebadilika, maana tumemfahamu Mungu.
Amina.
Asante.
Asante. Na unajua pia anaitwa Mwenda anasema mtu atajuaje yeye hajakufa? Mtu atajuaje yeye hajakufa? Unajua ukisoma Filipi 2:13 inasema Mungu ndiye isome mwalimu. Isome.
Muhimu.
Kuna kitu nataka itoke vizuri. Nilikuwa nataka 2:13.
Wafilipi 2. Haya, naomba kusoma. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwenu na
Ndio. Kutaka kwenu
Na kutenda.
kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema.
kwa ikiwa umefika mahali ambapo sasa wewe hata wewe ukitenda dhambi unasikia aibu, huja cross line, haujakufa.
No, si mfu.
Wewe si mfu. Hebu tusomee Waefeso hiyo hiyo 4. Soma mstari wa 19.
Haya. Waefeso 4:19, ambao wakiisha kufa ganzi
kufa ganzi tia
Mm.
wanajitia katika mambo ya ufisadi.
katika
Sasa sikia, ikiwa unaweza tenda dhambi na una aibu na haikugusi na haikushtui, Una cross.
Mhm.
Wewe ni mfu.
Unakufa ganzi. Unaona kufa ganzi inamaanisha wewe umeenda.
Mm.
Mm.
Wewe umeenda, wewe ni mfu katika hali ya kiroho.
Hiyo imeenda.
Sasa ndio tunasema utajua umekufa ikiwa dhambi haikushtui.
Mm. Mhm, mhm, mhm.
Ikiwa dhambi haikushtui wewe umekufa wewe.
Unafanya tu.
Mm.
Mm.
Lakini ikiwa bado nini, bado ulizirai.
Unashtuka?
Lakini hali yote ya wenye dhambi
Mm.
Yeah.
ni ufu.
Ni kweli.
Mhm.
Ni kama hujatubia dhambi fulani,
Mm. Mm.
Mm.
wewe bado uko mfu mpaka
Mhm.
Ni kweli.
siku utakayotubia. Kuna Gilbert Juma.
Mm.
Gilbert Juma, unajua maswali ya Waluhya lazima isomwe. Gilbert Juma anauliza, huyu ni swahiba wangu sana wa BRC na pia ni wa Royal Friends Choir.
Mm. Mhm.
Anasema works, faith, grace.
Mhm.
Kindly summarize the relationship of the three in relation with Ephesians 2 verse 8 to 10.
Mm.
Happy Sabbath. Works, faith and grace.
Mm.
Soma hiyo nini?
Matendo
Waefeso 2
8.
Nafikiri hizo ndio haya watu wameshika.
tangu zamani.
Yeah. Mm.
Naomba kusoma. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani,
Mm.
Ndio.
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni
Ndio.
Ni kipawa cha Mungu
kipawa cha Mungu, wala si
Mhm.
kwa matendo.
kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Mm.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Mm.
Walimu, swali
Mhm.
Neema hii.
limekuwa works, faith na grace.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
Anasema katika mazingira hizo aya tutai explain hivi. Unajua walimu, mpaka tuelewe hizi vitu kwamba akisema kwamba tumeokolewa kwa neema, si matendo ya mtu asijisifu,
Mm.
Mm.
ni karama.
Mm.
Karama kizungu ni gift.
Mm.
Gift, yeah.
Wewe ukichangia gift ni gift kweli?
Mm.
Unataka kununulia suti alafu tunaambia Keter, ai mazee toa kitu.
Changa pia.
Hiyo si gift.
Hiyo si gift.
Ama kwa harusi ninakuletea zawadi.
Gift unapewa
Alafu unaniuliza mbona uliniletea hii?
Kuleta
Na mimi nilitaka kukuletea hiyo. Huwezi uliza.
bana, hapo umeenda nje kidogo. Hapo utatupoteza.
Mhm. Mhm.
Sasa tuseme nimekuletea gift kwa harusi,
Mhm.
Mm.
Mhm.
lakini nilikuitisha pesa
Wewe pia
pesa.
kwanza.
ulitoa mchango wako.
Oh, yeah.
Unaona, wewe mwenyewe ulituma,
Haitakuwa
Yeah, yeah.
nimenunua gift ya 1000
Mm.
Mm.
lakini ulinitumia 300.
Mm.
Mhm.
Sasa hiyo si
Si gift.
Hiyo si gift
zawadi.
hiyo, si gift.
tena.
Ulichanga.
Haikuwa.
Na mimi
Una sehemu.
Maana
nilihusika.
You have a say.
nitajisifu,
Mm.
Sasa ndio tunasema sasa hebu soma Warumi 5:8.
nitajisifu nilikuwa
Mm.
Mhm.
Ndio tuunganishe.
Kweli.
Haya.
Warumi 5:8.
5:8 inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi,
Aha. Ndio.
Mm.
kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Mhm. Wenye dhambi.
Unaona, kumbe alikufa tulipokuwa
Wenye dhambi.
wenye dhambi.
tungali wenye dhambi, si kwamba tulijiosha kwanza ndio
Tungali wenye dhambi.
Mm-mm,
akafa.
Mhm.
mm-mm,
Unaona,
Mhm.
mm.
alikufa tukiwa tuko katika hali ya ufu.
Mm.
Mm.
Sasa maana yake ni huu wokovu ni karama tuliopewa bure.
Mm.
Sasa akatengeneza akasema ndio hii.
Mhm.
Sasa fanya hivi Kanari, pokea.
Mm-hmm. Mm, pokea.
Na Kanari kubali sasa.
Mm. Ehe.
Unaona? Kuna kitu umechangia.
Hamna.
Kamna.
Unaona?
Mm.
Ndio maana tunasema kumbe wokovu basi ni free. Ndio Gilbert hapa ameuliza maswali, anasema works, faith and grace.
Mm. And grace.
Mm.
Sasa kwanza mtu hebu soma Warumi 10:9
Mm. Mm-hmm.
ama 10:10, tuende shortcut. 10:10 verse 10 ni explanation ya verse 9.
10:10.
Mm.
Mm.
10:10 inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Unaona, kumbe unaamini hata kupata nini?
Haki.
Halafu unakiri.
na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Sasa sikia, amesema jambo la faith, la works na grace.
Mm. Na grace.
Mm.
Kwanza mtu husikia, verse 17 nasema imani huja kwa
Kuja
Ja kwa kusikia.
kusikia na sasa ukasikia ukafika mahali ukaona ai, na hii
kusikia neno la Mungu.
Mm.
kitu ni kweli, unaamini.
Mm.
Unaamini.
Sasa kumbe kuamini ndio inakuja kwa mtu kwanza.
Mm.
Lakini huyu mtu kabla amini, grace ilikuwa.
Mm-hmm.
Mhm.
Unaona, neema ilikuwa imefunguliwa wazi tu.
Mhm.
Ehe.
Juu Warumi 5:20 inasema sheria ilikuja ili neema ile, ili dhambi ile iwe kubwa sana,
Mm.
Mm.
yani magnify dhambi.
Ne. Na dhambi.
Na dhambi ilipozidi neema ikazidi zaidi.
Ilipozidi zaidi.
Sasa kumbe neema ni mlango wa mtu kupata wokovu.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Mtu akishapata wokovu, wokovu unakuja kama package, uko na matendo yake.
Mhm.
Sasa matendo ambayo yako hapo si kwamba ni matendo ya mimi nimejiweza.
Hamna. Mm.
Ni Roho Mtakatifu amenijalia kutenda
Amewezesha.
Mhm.
Mhm.
kupitia kwangu kwa sababu nimemkubali.
Ni kweli.
Mhm.
Nafikiri hapo tumelijibu.
Kupata mapendeleo, ile neema.
Tumeweka sawa kabisa.
Umeexplain na
Mwalimu Keter, ulikuwa utuambie juu ya now blessed forever by grace.
neema.
By the grace. Asante mwalimu. Nafikiri tumeguzia guzia hili jambo.
Ndio.
Unaposoma Waefeso 1:3 inasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Alafu nikutanishe na nafikiri ni 2 mstari wake ni wa 7. Hii wa 8.
Ni 7. Ili katika 7.
Ni kwa 7. Ili katika zamani zinazokuja
Mm. Au dhihirishe.
audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi wa Kristo katika Kristo Yesu.
Kweli.
Mwalimu, hamna dhambi ambayo inazidi neema. Dhambi inapozidi ni kwamba neema inazidi zaidi, kumaanisha Mungu alipotoa neema ni kwamba hakuna mwenye dhambi yote ambaye hawezi akaokolewa ikiwa tu atakubali.
Kweli.
Sasa mwalimu, angalia, bado tunaishi katika dunia hii. Mungu amedhihirisha kwamba tunapoenda mbele kuna watu bado watatenda dhambi mwalimu. Sasa mwalimu, Mungu amehakikisha, yani ametoa garanti kwamba bado neema yake ipo na ni kwamba ukubali tu. Sasa unapopata neema ni kwamba tumebarikiwa mwalimu. Tumebarikiwa kiasi kwamba sisi, yani ni kama Mungu ametujalia. Na maana yake unapata wakati Paulo anaposema sisi hapo, haimaanishi ni ulimwengu wote, ni wale ambao wamepokea neema huo ndio wanapata mibaraka.
Nilikuwa nimengoja hiyo point sana.
Mhm.
Hii baraka ya neema
Na
Mm.
si kwa kila mtu.
si kwa kila mtu mwalimu,
Mhm.
Ni kwa wale waliomkubali kwanza.
ambao wamekubali.
Unajua dunia yote iko na baraka mwalimu. Lakini baraka ya neema imefunguliwa wazi.
Wanapata jua, wanapata
Wale ambao wanakubali ndio
wanaikubali tu.
Ndio anaipokea kwanza.
wanaipokea. Ndio wanaipokea.
Yeah.
Sasa mwalimu, labda pia ni lambe sahani hapa. Mpango wa Mungu ulifunuliwa zamani
Mm.
Ndio.
Mm.
kwa maisha ya Kristo, kifo chake na ufufuo wake na kuinuliwa kwake. Sasa neema hii ilipofunuliwa hapo zamani, hiyo neema ingali inatuokoa leo. Sasa ina maana kwamba haijabadilika.
Kweli.
Neema ya Mungu ile ile iliyofunuliwa zamani hizo iliyokuwamo ndani ya Kristo. Sasa tunapomkubali kuanza maisha mapya, hiyo neema inatenda kazi ndani yetu sasa.
Mm.
Na anasema hii neema itakuwa ni mada hata kwa malaika, maana hawajaelewa kama Mungu alivyoupenda ulimwengu, kwamba hata kama ingekuwa ni kanari mwenyewe tu aliyetenda dhambi, alikuwa radhi kuja ili kuniokoa.
Angekuja. Mm.
Hii ni neema ya ajabu.
Mm.
Mwalimu Petro anasema hivyo, Petro wa kwanza 1:13 12 anasema hata malaika wanatamani kuchungulia.
Ni kweli kabisa. Ni kweli, kweli,
Ehe.
Hawaelewi.
Ehe.
kweli.
Unaona? Ndio maana hata Wakorintho wa kwanza 4:9 inasema sisi ni tamasha kwa dunia, kwa watu na malaika.
Mm.
Na
Malaika.
Mhm.
Ndio maana Wakorintho wa kwanza 6:3 anasema sisi tutahukumu malaika.
malaika kweli.
Mm.
Jambo hili linafunuliwa wateule wa Mungu.
Ni kweli.
Kabisa.
Na unajua hata tukienda mbinguni unasikia Ufunuo Yohana 3:21 tutakalia kiti cha Mungu cha hukumu.
Mm. Mm.
Neema ya ajabu.
Sasa Kanari amekalia kiti ya
Ni kweli.
Ati hukumu malaika,
Hiyo ndio baraka ya neema.
aje
ahukumu malaika.
Hiyo tu neema.
aje.
Mm.
Ati yeye ahukumu malaika.
Jambo kabla ya mwalimu Mary atufungie sehemu ya mwisho,
Mhm.
tuelewe kwamba wakati sisi tumeokolewa kwa hii imani katika njia ya neema, tuelewe kitu kwamba dhambi tulizozitenda nyuma zinafutwa.
Mm. Mhm.
Wanadamu watatukumbusha dhambi.
Kweli.
Nyinyi vile tuko hapa sisi wanne, mimi nimekumbushwa dhambi zangu sana. Na watu hata wakiongea juu yangu, watu waongea juu yangu juu ya dhambi
Mhm.
Dhambi
zangu. Watu hawaongei juu yangu juu ya badiliko.
Mm. Mm.
Kila mtu uniona miaka
Makosa.
Mm.
20, miaka 10 iliyopita.
iliyopita anakupeleka nyuma.
Hakuna mtu, na maajabu ni Wakristo hawataki kukuangalia wakati, ni kama wanasikia vibaya ukiwa mtu mzuri.
Sasa wanasema bado uko
Mm.
Yani wanakurudisha katika hali ya ufu.
mfu.
Lakini leo nataka kukiri kwenye runinga hii,
Naam.
Mm.
Mungu ameniuisha nafsi yangu.
Amina.
Amina.
Amen.
Na mimi nasherekea ushindi ulio ndani yangu.
Amen.
Kuna vitu navipenda leo sikuwa na
Amina.
Kweli, kweli.
Yani uko
sasa hata mtu akiongea, mtazamaji, hata mtu akikukumbusha dhambi zako, usimkumbushe kitu.
Mm. Mhm.
Mkumbushe Mungu alivyokubadilisha.
Amina.
Amen.
Mwambie Mungu, lakini si unajua umenibadilisha.
Amen.
yani ni baraka.
Mm.
Ni baraka.
Mm.
Sasa Mwalimu Mary,
Ushuhuda tosha.
Mhm.
sasa tunaambiwa sisi tumeokolewa na Mungu.
Ni kweli.
Endelea mwalimu.
Niseme hivi ya kwamba 7 amesema ya kwamba audhihirishe wingi wa neema yake wakati ambapo zamani zinazokuja. Jambo moja ambalo ni la kuweza kuelewa kwa msingi ni kwamba shetani anamzingizia Mungu, anamwambia wewe si wa haki. Sasa hii neema, vile mwalimu ambavyo umetangulia kusema ya kwamba hata malaika wanakaa wakichungulia, hii neema itadhihirika kabisa. Na ndiyo hiyo neema ambayo tunapata tumeokolewa kwayo. Na ndiyo maana katika kitabu cha Waefeso 8 na Waefeso 2 tuko katika mstari wa 8 ambao inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo
Kwa njia ya imani kutokana na nafsi zenu ni kipawa.
haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Hapa kuna mambo tofauti matatu.
Ndio.
Jambo la kwanza, tumeokolewa kwa neema, saved by grace, ile ambayo walimu wameleta vizuri sana, ya kwamba ni kitu ambayo haukuchangia. Na ndiyo maana ili iweze kueleweka vizuri, maana anasema ni karama ya Mungu, it is gift of God. Zawadi, it originates from the giver. Hapo ndio nilikuwa nataka sasa nije wakati nilipokuwa nasema wakati wa ndoa, wa harusi.
Ndio.
Mimi ndiye ninayetaka ni zawadi ambayo nitakayokuletea. Sababu kubwa ili iweze kuleta mahusiano ama ilete unapoiona. Ndio maana leo tukienda katika harusi tunaandika hata jina katika zawadi yetu, ili iweze kuwa kumbukumbu ya kwamba mahusiano yangu na wewe iweze kuwa kumbukumbu ya kwamba kuna kitu tulifanya.
Ukumbushe.
Ndio.
Hivyo hivyo Yesu amefanya. Kwa neema hii anasema ni kwa imani tunaipokea. Watu wengi leo tumeamini Yesu ambaye ni wa vitabu. Na hapa huwa inanipatia moyo, inapiga moyo wangu konde wakati unajipata katika shida. Mungu amesema ya kwamba usiwe na hofu, niko na wewe. Unajua leo nilikuwa nasoma hadithi kidogo tu ya Petro. Petro amelala usiku mzima, hajavua chochote. Alafu asubuhi Yesu anakuja, anapomaliza kuongea na makutano, anamwambia sasa nataka Petro, enda pale ndani uzushe nyavu yako. Nani, mtu ambaye ni profession in fishing anajaribu tu kuangalia hapa tunaongea.
Hapa tunaogeanga hapa kila siku.
Yaani alikuwa with all logic na reality. It was a reality, it couldn't happen. But Petro ako na sifa moja.
Hakuuliza swali.
Sifa moja anayo. Alimwambia, lakini kwa sababu Yesu umesema. Imagine kuna uwezekano tunapitia katika changamoto katika maisha. Lakini ijapokuwa in real sense it is not working out. Unajaribu kila jambo na ni kweli ni reality. Tukifundisha mambo ya familia mtu anakuuliza ni sawa na mume ambaye anaishi kunipiga kila siku, nimfanyie nini? Si niondoke nisiishi katika violent family, in a toxic relationship, nifanye nini? Yes, kuna reality. But Yesu amesema. Hiyo ndio jambo ambalo ni la msingi. Na ndio maana ninapotamatisha hapo, kuna mambo matatu nilikuwa nimesema anasema ya kutuokoa kwa neema ambayo it is unmerited favor. Hakuna kitu tulichangia, hiyo najua tumeweka wazi kabisa. Tumesema ni karama ya Mungu, gift of God, kitu ambacho tunapewa ambayo inatokana na Mungu mwenyewe ametupa zawadi hii ambayo ni ya kutuokoa. Na jambo la mwisho ni ya kuweza kutukumbusha to continue reminding our relationship with God.
Asante, asante.
So kuipokea neema ni jambo moja ya kufanya ya kwamba unakumbuka Yesu alikufia dhambi zako.
Asante sana. Nafikiri kuna mwalimu mmoja anaitwa Kelvin Simotwo anasema sasa tuendelee kufanya dhambi. Simotwo. Unajua kuna Simatwa na kuna Simotwo. Wote ni watu wa mlima. Sasa tuendelee kufanya dhambi juu tunajua neema iko. Nafikiri tulijibu hili swali. Bwana Simotwo, hatujawahi sema hivyo kwenye hii runinga.
Na hata kwa Biblia na hata Biblia imesema la hasha.
Na Biblia inasema
Sasa tutende dhambi ndio neema izidi.
Biblia inasema la hasha.
la hasha, sisi tulioifia dhambi hatuwezi endelea tena katika dhambi.
Ya.
Warumi 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Na hata saba.
Na pia tuseme kwamba pia wewe pia huwezi kuwa na nguvu ya kutenda mema. Wewe pia hauwezi tu kaa ati kwa sababu neema ni nini, sasa wacha ning'ang'ane nisitende dhambi.
Hawezi.
Utatenda. Utatenda. Point kubwa ni mkubali Kristo katika maisha yako.
Ni kweli.
Wacha human effort. Nguvu yako haitakufikisha mahali. Siku moja utajipeleka juu, lakini shetani ana mitego yake. Atakugongesha chini. Mkubali Kristo, Kristo ndiye atakaye kushindia. Na haimaanishi ukae tu, soma, fanya nini.
Ni kweli.
Kila siku unapoingiza Kristo katika mawazo yako, kila siku Kristo anaanza kutenda kupitia kwako, na Roho Mtakatifu anafanya kituo. Na vitu unavyovifanya vinakuwa sasa wewe unakuwa mvumilivu, unakuwa nini. Unajua unaweza acha Kutenda dhambi zote, lakini huna uvumilivu na watu, huna upendo, huna furaha katika maisha, kumaanisha hujaokolewa bado.
Ni kweli. Bado.
Bado wewe ni mwenye dhambi tu, lakini ni mfu tu, lakini ni vile hujagundua.
Mfu yule.
Mwalimu Mary, tufungie kwa ombi.
Yeah. Ni sawa. Na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakutukuza na kuliinua jina lako kwa kutukomboa kwa neema. Neema hii ambayo imepita hata dhambi zetu, ndio tunaomba katika sabato ya leo na katika siku hii iweze kutufunika kila mmoja, ili Mungu wetu kwa kutufunika kwayo tuweze kufahamu na kuelewa ya kwamba unatupenda, ili nasi tuweze kukupenda jinsi ulivyotupenda kwanza. Tunashukuru kwa neno ambalo umelitoa siku ya leo, ya kwamba mkono wako ukishikana na mkono wa mwenye dhambi anahesabiwa haki. Tunaomba Yesu tushike mkono sasa na kuendelea, ili maisha yetu, nia zetu ziweze kubadilishwa sifanane nawe. Asante kwa kipindi hiki. Tunaomba kwa ajili ya mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, mpe neema yako imtoshe. Na kwa sababu umetupa neema hii, tusaidie nasi pia tusiweze kudumu katika dhambi. Na ndiyo maana tunaomba badilisho lako la kipekee leo na siku zote, kwani tuomba kwa Yesu aliye daima mkombozi wetu.
Amen.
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 Asanteni walimu. Mtazamaji, sisi tunaondoka katika studio, lakini kila laheri.